Guys, nichukulie chumvi ya mawe, iwe ni nyeupe, iwe ni inaitangwa pink sea salt, ikuwe ni gani, lakini isikuwe ni ile ya chakula, ile tablespoon, isikuwe ni ile yenye unapikanga nayo. Hiyo ishatolewa madini, ishatolewa ubora, ishatolewa nguvu. Sawa, nitafutie chumvi ya mawe, nitafutie mafuta ya olive oil. Wewe si unajua mafuta ya olive oil, huo mti una baraka, si unajua? Na si unajua, uwe Muislamu kuwe Mkristo, si unajua nguvu gani Mwenyezi Mungu ametia kwa olive oil. Olive oil unajua ni dawa yenye nguvu sana, ni mafuta yenye nguvu sana, spiritual na physical, unajua yana nguvu sana. Sasa mimi nataka unasumbuliwa na maadui. Maadui wanahangaisha watu sana juu hao maadui wako ndio wanakupelekea unakuwa hali yenye uko. Hawataki kuona ukisonga, hawataki kuona jambo nzuri kwako. Unasumbuliwa na magonjwa, unaenda hospitali, hauna shida yoyote, miguu zinauma, macho hazioni, nywele zinakatika na alikadhalika. Uko na shida kama hiyo? Blockages na ma spiritual husband. Pia ukiwa na spiritual husband, hiyo inaletanga block kwa maisha yako yote. Inakufunga, unakosa kuzaa, unakosa mume, unaachana na mke, unaachana na mume, unaanza kuwa na chuki, unachukia watu, una change design, hata unakosa usingizi. Guys, hizo mashida zote uko nazo. Unapata mwanaume, mnaongea vizuri, anadisappear. Hiyo ni blockages na vifungo. Nataka uanze kureverse hizo vitu pole pole. Kuwa na subira. Amini Mwenyezi Mungu atakuponya. Chukua chumvi, chukua mafuta ya olive oil, vijiko mbili tatu kulingana na ukubwa ambao utakuwa unapaka hapo mahali. Ama inaweza kuwa unasumbuliwa hapa kwa kifua, inaweza kuwa unasumbuliwa, uko na shida kwa kifua, uko na shida mahali popote, na ni shida yenye umeenda hospitali na haipatikani, ama shida imekusumbua kwa muda mrefu na haionekani. Hiyo inaweza ikakuwa ni shida ya spiritual. Fanya hivi, hiyo mafuta enda warm, warm, usichemshe, warm tu, sawa. Chukua chumvi ya mawe, changanya, changanya, changanya. Unaweza ukaisoak, italainika yenyewe. Hata isipolainika iko tu sawa. Chumvi ndio tunataka. Kaa chini, tia nia. Enda uweke visomo. Visomo ni maombi. Ni verses zenye ziko kwa Quran, ama wewe mwenye Mkristo ziko kwa Biblia. Sawa. Soma Suratul Kursi, Suratul Bakara, unaweza ukasoma. Yani, guys, soma sura yoyote yenye unajua. Hata kama ni hiyo ni Suratul Fatiha ndio unajua, soma 40, mara 40, mara 100. Kama ni suratul yote yenye unajua, isome ukipulizia hapo, ukipulizia hapo, tia nia. Unaweza hiyo mafuta ikakuwa nyingi, juu once umeiombea, ni hivyo, hutakuja kuiombea tena, utaitumia mpaka iishe. Usiku ukienda kulala, sasa hapa nataka tuangalie timing. Timing. Usiku ukienda kulala, jipake. Jipake usiku ukienda kulala. Kama obvious utaamka fajiri. Watu wengi wanaamkanga saa 10, saa 9 ya usiku. Ukiamka saa 9 ya usiku, chukua ile mafuta, eka hivi kwa mkono, jipake tu mahali utajipaka. Magharibi, magharibi ndio saa 12, ukisikia Allahu Akbar, hiyo ndio magharibi. Chukua ile mafuta, ujipake. Hata kama hujaoga, usijali. Chukua ujipake na si that is umeifanyia maombi. Kwa hivyo, hakuna haja ya kuifanyia maombi tena, lakini ukitaka kufanyia maombi, hakuna idadi ya maombi. Ukitaka, fanya dua zako, na already juu umefanyia dua zako, jipake mahali panakusumbua. Ukienda kazini, unafanya kazi na maadui, jipake ukienda. Watu wanakufungia pale kazini kwako, customer wasikuje, chukua kidogo, eka kwa maji, mwaga pale kwa biashara, fagia nayo hapo kwa mlango yako, na kama unaoshanga kwa nyumba, biashara yako ni mahali unaweza ukaosha, drop kiasi, enda uoshe nayo kadogo tu, si lazima ikuwe nyingi, kadogo, piga mop pale kwa mlango, mwaga. Hiyo siku utaona venye macustomer wataflow.
Kwa sababu kama kuna vitu zilikuwa zimemwagwa pale ndio wasikuje, zitakuwa zimeisha nguvu kupitia ile maombi. Sawa, unanielewa? Tumia kujipaka kwa mwili. Wewe baba mwenye uko na spiritual husband, unakuwa tendo la ndoa halifanyiki vizuri, unapata ile nini, haisimami vizuri, chukua ile mafuta, jipake ukiwa na nia ya kutibu, ni tiba yani, kuwa una massage mara kwa mara. Nakuambia, utakuja hapa tu kuniambia. Usinishukuru, utashukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye atakuwa amekutendea. Mimi tu nakuambia tu hizi tips kama hukuwa unajua, na watu wengi wanajua, lakini ujue sio kazi ya watu kukuja kukuambia hizo vitu zote na kuambia. Kwa hivyo mimi nimefanya hii ni kama mtindo wangu wa kuwaambianga tips zote guys. Na sometimes mnaweza mkashangaa kwani hizi vitu zinakuanga nyingi aje? Zinakuanga nyingi juu Mungu alitupatia kila kitu. Kila kitu yenye Mungu amekupatia, miti yote yenye unaona, Mungu ametia nguvu katika hizo vitu guys. Na usisahau hizi vitu bado ndio tunakula, tunakunywa. Nitakuja kuambia umuhimu wa chumvi next video inshallah, kama ni kesho ama next video tutakuwa tunaongelea umuhimu wa kutumia chumvi asubuhi. Mbarikiwe. Kama hukuwa ume subscribe, subscribe, hit notification. Na kama venye niliwaambia, usicomment kama huja watch full video, kwa sababu kunaweza kukatokea hitilafu pale uka comment kitu yenye mimi sielewi. Alafu pia mi naweza nikakuja tu na hasira zangu labda nikujibu. Unaelewa, sisi ni binadamu. Kwa hivyo tumia hekima na mimi nitumie hekima. Watch full video, comment. Kama umewatch full video na hujaimalizia yote, na unataka kucomment, comment, eka tu emoji ya love na inshallah nita appreciate, nitashukuru. Na wale watu wenye mna watchingi video zangu, Mungu awabariki na awajaze heri na msiwahi kosa. Shukrani. Ushawahi enda hospitali ukapimwa na ukaambiwa hauna shida yoyote, lakini kwa roho yako ndani we unajijua uko na shida? Hii kitu ishai happen hivyo? Ishakuhappenia? Umeenda hospitali zaidi ya mbili, umepimwa, unaambiwa we si mgonjwa, rudi nyumbani. Unapatiwa painkiller, but inside in your heart unajua we ni mgonjwa kwa sababu unaumwa. Guys, leo nataka tuongelee kuhusu kuumwa, unajisikia unaumwa na we sio mgonjwa. Uko na blockages. Eh? Yani, guys, hauwezi ukakuwa yani kila kitu yako hivi kuanzia laini moja haiendi. Hii mwaka tangu ianze, ulikuwa na vitu nyingi, ulikuwa umenuia kufanya. Ni sawa, tunapanga na Mungu ana nini? Anasaidia yani. Si ndio? Mungu anakupatia, unapanga, lakini Mungu unaweza ukapanga, Mungu akapangua, akakupangia vizuri. Lakini unapata wewe kila mwaka, hii mwaka ulikuwa umesema utafanya nini? Unafanya kazi. So, kama unafanya kazi, unapata, unaweza ukafanya, ukasema, nataka nifanye hii mwezi wa fulani, saa hii mwaka inaenda kuisha. Kuna kitu hata moja ulikuwa unatamani ama ulikuwa una nia nacho, ama ulikuwa unasema, hii mwaka ikianza, nataka kufanya hivi na hivi. Je, umekamilisha hata kama ni moja? Si lazima zikuwe nyingi, hata kama tu ni kamoja tu kenye unaweza sema, at least hii mwaka kuna kitu nimefanya. Kunayo? Guys, nataka kuwapatia kitu rahisi. Kitu rahisi yenye Mungu ametia baraka. Na guys, hii vitu zilikuwa zinafanywa tangu jadi na jadi. Zilikuwa zinafanywa na mitume zetu, zilikuwa zinafanywa. Hivi ndio watu walikuwa wanajiponya magonjwa yao, hivi ndio watu walikuwa wana cleanse miili yao, na hivi ndio watu walikuwa wana cleanse nyumba zao. Ukiona watu tu, mtu alikuwa anaona, hey, vitu zake haziendi, umeenda kwa biashara, umekaa siku mbili, tatu, ya nne unasema, ai, hapana. Hivi ndio watu walikuwa wanafanya. Lakini leo hii na technology guys, hizi vitu mnachengwa hivi, mnafichwa hivi, usipokuwa na elimu ya undani. Na guys, wacha niwaambie, elimu nzuri, ukitaka kulearn vitu, learn vitu na spiritual.
Sisemi usilearn hizi vitu zingine za kidunia, learn dunia, lakini umake sure kuna vitu za spiritual unajua venye zinaendanga. Learn ulimwengu wa spiritual. Juu nawaambianga mashida nyingi tuko nazo saa hizi mingi ni za spiritual. Na tunaambiwa na Bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaburi nyingi ama graves nyingi kwa hii generation zinatokana ama zitatokana na evil eye. Guys, uchawi ni real, black magic ni real, kufungiwa mambo yako ni real, na hizi vitu zote ni real. Lakini zikiwa kuna dawa, kuna protection Mungu ametupatia, kuna kinga na kuna vitu unaweza ukazifanya. Nataka nikupatie home remedy yenye hata wewe nikikuambia hii home remedy ushaisikia kwa Biblia. Mapasta wanaitumia sana, lakini hata yani mapasta wanaitumia sana. Mkienda kwa kanisa, ndugu zetu wa Kristo, hizi vitu mapasta na pia si kwa upande wetu tunazijua. Ukikuwa wewe Muislamu automatically lazima madawa zote za kisuna unajua, lazima. Hizo ni vitu zenye utalearn. Lakini hizi vitu saa hizi watu ni kama technology ime nini, the more technology inawapindua, the more mashida za spiritual zinaongezeka. Guys, hata magonjwa ya physical hizi vitu zinasaidia sana. Kitambo watu walikuwa wanajiponya na hizi vitu. Watu walikuwa wanatumia hizi vitu wanajiponya. Lakini saa hizi ukienda unasikia hii na hii inakuharibikia, hii na hii sio mzuri. So unashindwa, Mungu hizi vitu alitupatia za nini? Na hizi vitu ndio kitambo watu walikuwa wanajitibia. Guys, nataka nikuambie vitu mbili zenye usiwahi kosa kwa nyumba yako, kwa duka yako na mahali popote, hata ikiwezekana kwa ofisi. Na pia nakuambia ni nini, alafu unaweza ukaweka ukizifanya venye si mnajua venye tunafanyanga ya kitu yoyote na home remedy yoyote yenye tutatumia lazima kukue na maombi. Aya Kursi, Suratul Bakara, Suratul Falak, Nas, hizo sura zote, maombi yote yenye iko kwa Quran ni dawa. Na guys, maombi ni dawa. Maombi ni dawa. Niliwaambia kuna watu wengi wanaendanga wanapatiwa dawa na hospitali, dawa za kukunywa. Lakini wakati unakunywa hivi unasahau kuomba, unasahau kusema bismillah. Shetani anakuja anachukua hiyo dawa, jini anakuja anachukua hiyo dawa na the end of the day hakuna dawa umekunywa kwa sababu hautii nia. Sawa, ukinuia kukula kitu ama kuweka kitu yote kwa mdomo, ni lazima pia ufanye maombi hata kama ni dawa. Alafu kitu ingine guys, niwaambie, watu wengi wanakosa kupona, watu wengi wanakosa kufanikiwa kwa kila kitu kwa sababu wewe unaona kazi yako yenye unafanya, unaona pesa ndio itakusaidia. Unasahau pesa haiwezi ikakusaidia kama Mwenyezi Mungu hajapenda. Mungu ndio anakusaidia, pesa ni sababu. So wakati tunawaambia hizi ma home remedies, nyinyi mnaeka akili yenu kwa hiyo kitu ndio itakusaidia. Unakosa kufahamu Mungu ndio anakusaidia, sio hiyo kitu. Sasa hapa ndio mimi nataka mlearn, watu walearn. Eka imani yako ni Mungu ananiponya. Hii kitu unaitumia kama sababu tu ya kutumia, lakini ile maombi iko pale ndani ndio inakuponya. Hata ukienda hospitali, sio daktari na sio hospitali kubwa ama uzuri wa hospitali inakuponya, Mungu ndio anakuponya. Ukienda kufanyiwa watoto deliverance, ukienda kufanyiwa rukia, sio yule mwenye anakufanyia anakuponya ama anakutoa mapepo, hapana. Mapepo unatolewa na maombi, na maombi ndio Mungu. Hapo ndio tunatakanga protection. Guys, video ndio isikuwe refu sana kwa watu wa TikTok. Kama utapenda kuwatch hii full video, kuja YouTube niwaonyeshe hizo home remedies ziko kwa Biblia, zimetumiwa karne na karne, ziko kwa Quran, na hivi ndio mtume wetu sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakijitibu. Kwa nini leo hii tunatenga hizi vitu? Chemical hazitakutibu. Hizi vitu zilikuwa zinatumiwa hata kupaka uso, hata kukula, na watu wanapona magonjwa ya physical na spiritual guys. Kwa hivyo tuache kuacha zile vitu. Ukiona kitu yote iko kwa Quran imeandikwa, ukiona vitu zenye zilikuwa zinafanywa na mitume, my friend, ifanye double.
Kwa sababu kuna nguvu na uponyaji katika hiyo kitu. Kama huja subscribe, subscribe, hit notification, tuendelee kukua pamoja. Guys, najaribu siku hizi kutoa video haraka haraka ndio lakini video za YouTube zinakuanga refu cause tunatarajia kupata ad. Yeah, hiyo ad unaonanga, hiyo ndio inatulipanga kwa YouTube. Kwa hivyo wakati mwingine tukitoa video mrefu tunakuanga tunaelewa na tunaangalia pale. Kuna kitu naangalia pale nikitoa video naona iko na dakika 8.